Hili goma linaanza hapa hivi ni mwaka 1914, ilikuwa ni mwezi wa Septemba. Kijana wa Kiingereza aliyeonekana kuwa na mawazo mengi akiwa anaanza safari ya kuelekea kwenye kisiwa cha mbali kusini mwa Atlantiki. Anaenda kufanya kazi kama mtaalamu wa hali ya hewa. Mawazo yake yanakuwa yamemwelemea huku akitazama bahari isiyo na mwisho, hadi nahodha wa meli hiyo anapomkaribia na anamwambia kwamba tuko karibu kufika, hebu acha kuwaza bana. Baada ya safari ya muda mrefu, hatimaye wanawasili kisiwani hapo, lakini hakuna anayewapokea. Kijana huyo aliyekuwa ametumwa kuchukua nafasi ya mtaalamu wa hali ya hewa aliyekuwepo hapo kisiwani awali, lakini dalili za uwepo wa mtu hapo hazionekani. Nahodha Axo anamfuata kijana huyo na kumtafuta mtangulizi wake ili kuhakikisha kama yuko salama. Wanapojikongoja kwenye mwambao wa kisiwa hicho kisicho na watu, wanakutana na mnara wa taa ulioonekana kimya kabisa. Wanagonga mlango, lakini hakuna anayejibu. Kijana huyo kwa shauku ya kutaka kujua kilichotokea anafungua mlango huo kwa nguvu. Ndani wanakutana na mtu pekee aliyopo kisiwani hapo. Huyu mwamba anaitwa Gruna, ni fundi wa mawasiliano ambaye anawakaribisha kwa majidai kama hajapenda vile walivyokuja. Nahodha Axo anamuuliza Gruna kuhusu mtaalamu wa hali ya hewa wa awali na ni wapi alipokuwepo. Gruna anatoa jibu la kutojali akisema kwamba mtu aliyekuwa wanamtafuta alifariki kwa ugonjwa wa homa ya matumbo. Licha ya hali ya ukimya wa Gruna, anazunguka bila nguo kana kwamba hakuna cha ajabu. Nahodha Axo akiwa amechoshwa na hali hiyo anaamua kuondoka akiwaacha Gruna na kijana huyo hapo kisiwani. Nahodha anatoa nanga na kurudisha chombo baharini. Kijana huyo anaanza kuzunguka kisiwani hapo huku akiwa anatafakari maisha yake atakavyokuwa kwenye kisiwa hicho chenye ukimya na utulivu wa hali ya juu. Akiwa kama mtaalamu wa hali ya hewa, anatakiwa kupima nguvu ya mwelekeo wa upepo kwa miezi 12 kabla ya mtu mwingine kuja kumpokea kazi hiyo. Kijana huyo anaporudi kwenye chumba chake na kuanza kuandaa vitu vyake vya kazi, anakutana na daftari la kumbukumbu la mtaalamu wa hali ya hewa wa awali likimtambulisha kwa jina la Aldo. Ndani ya daftari hilo anakuta michoro na picha ya mke wa Aldo, na mchoro mmoja ukiwa unaonyesha mnara wa taa ukiwa umezungukwa na viumbe vya ajabu, sababu ni mgeni masuala ya viumbe hawezi elewa kwa sasa, ila tutajua huko mbele hawa viumbe ni kina nani. Asubuhi inayofuata anakutana na maduara ya ajabu ya mawe kwenye mchanga wa ufukweni. Baada ya hapo anaelekea pwani akiwa na darubini na kuanza kazi yake rasmi. Anapochunguza kupitia darubini anamwona Gruna akiwa uchi tena, anafanya zake mazoezi ya kunyoosha mwili kwa maandalizi ya siku nyingine ndefu ya kutokufanya kitu. Usiku unapoingia, kijana huyo akiwa anasoma anasikia sauti ya miguno na mikwaruzo nje ya mlango wake. Mwanzoni alizani ni Gruna, lakini kadri sauti hizo za kukwaruza na kunguruma zinavyoendelea ndivyo anazidi kujua kwamba huyo hawezi akawa ni Gruna, bali kutakuwa na kitu kingine cha ajabu kinachoishi kisiwani hapa. Jamaa akakaa kwa paswe, moyo wake umeanza kupatwa na hofu, akijiuliza ni nani au ni nini ambacho kilichopo nje ya mlango wake. Hichi kisiwa kinaonekana kuwa na siri za ajabu ajabu za giza tena zenye kutisha. Jamaa akiwa pale ndani, ghafla mkono wenye magamba kama wa mnyama asiyeeleweka unajitokeza chini ya mlango, huku kama chura sijui nini hiki. Kijana huyo kwa hofu anaukanyaga ule mkono kwa nguvu na kusababisha kiumbe hicho kupiga kelele ya maumivu kana kwamba kimeumia kinoma. Jamaa baada ya kusikia kelele hiyo akajua kabisa huyu kiumbe atakuwa ameshakasirika, akaona isiwe kesi. Akafungua mlango na kuingia kwenye chumba cha chini kilichopo kwenye sakafu na kutulia tuli akisikilizia ni nini kinachoendelea huko juu. Kidogo tu viumbe hao wanaingia ndani na kugundua kuwa hakuna mtu. Jamaa anasikia vishindo vya kutembea vinaanza kupungua taratibu. Kwa tahadhari anaamua kuchungulia kwenye tundu dogo hapo sakafuni. Ghafla jicho la kiumbe cha ajabu linatokeza tena likiwa na lenyewe linamchungulia huko ndani. Kwa mshtuko kijana huyo akalichoma kwa kisu haraka. Akiwa amejaa na hofu anaamua kujifungia chini ya sakafu hiyo usiku mzima akisubiri alfajiri ifike. Asubuhi panapambazuka anakimbilia kwenye mnara wa taa na kumwomba Gruna amruhusu kuishi naye humo ndani, lakini Gruna kama kawaida yake anamkatalia kwa madharau. Kijana huyo anarudi kwenye ile nyumba na kutumia siku nzima kuimarisha nyumba hiyo. Katika kupekuapakua vitu vilivyopo humo ndani anakutana na bunduki ya zamani na sasa anahisi yuko tayari kukabiliana na viumbe hao wa kutisha. Usiku unaingia na kundi la viumbe linaonekana likitokea gizani kuelekea kwenye nyumba anayoishi huyu kijana. Hawa viumbe ni wa baharini na inaonekana wanashambulia pale ambapo giza linakuwa limeingia. Viumbe taratibu wanakaribia kwenye nyumba anayoishi huyu jamaa, wasijue kwamba leo mshikaji amekutana na risasi, kwa hiyo kidogo anajiamini amini, anaanza kuwapiga risasi mmoja baada ya mwingine. Hata hivyo idadi yao inakuwa kubwa mno na hana budi kuwasha moto ili kuwatisha viumbe hao. Changamoto ya moto ni kwamba hauchagui pa kuchoma, si ukaanza kuchoma na nyumba bana. Moto ule unawafukuza viumbe kweli, lakini unaiangamiza na nyumba hiyo. Ikiwa hana chaguo, anakimbilia mbali huku nyumba yake ikiwa inateketea. Kwa bahati nzuri, mvua inaanza kunyesha kabla ya nyumba hiyo haijateketea kabisa. Siku inayofuata kijana huyo anamuona Gruna akitoka kwenye mnara wa taa na kimya kimya anaanza kumfuatilia hadi kwenye miamba ya ufukweni. Wakati anapojaribu kumvamia Gruna, ghafla kiumbe wa kike wa baharini mwenye ngozi ya bluu anamshambulia. Kijana huyo anaelekeza bunduki yake kwa kiumbe huyo, lakini Gruna anamzuia kwa kuonyesha kuwa kiumbe huyo hana madhara. Kijana huyo anatumia nafasi hiyo kufanya Na Gruna na anapendekeza kubadilishana mahitaji yake na Gruna, yaani anampatia mavitu vitu ya kutumia, alafu na yeye anampatia sehemu ya kukaa, lakini ndani ya ule mnara, hawezi kukaa huku nje. Gruna anakubali na hapo hapo anamwambia basi kuanzia leo nitakuwa nakuita friend. Jina hilo itakuwa ni rahisi hata kwa kiumbe huyu kuamini kwamba wewe ni rafiki. Baada ya muda mfupi wanakwenda kwenye kabati la kijana huyo na kukusanya mahitaji yake. Wakiwa mule ndani, kijana anafahamu ya kwamba mtaalamu wa hali ya hewa aliyemtangulia hakufa kwa ugonjwa wa homa ya tumbo, bali aliuawa na viumbe hao wa baharini. Gruna anasema kwamba wanapaswa kurudi kwenye mnara wa taa kabla ya jua halijazama, kwani usiku viumbe hao huwa wanapenda kushambulia. Wanapowasili kwenye mnara wa taa, Friend anakosa nguvu na kupoteza fahamu. Asubuhi anapoamka baada ya kulala kwa siku mbili, anashangazwa na kiumbe wa kike wa baharini aliyekuwa akimlamba mkono wake kwa lengo la kumsaidia kuyapona majeraha yake. Kiumbe huyo anazidi kumvutia kijana huyo kwa maumbile na tabia zake zisizo za kawaida, lakini Gruna anamwambia kwamba huyo kiumbe akimwambia afanye chochote kile anakifanya, yani ni anatii na ni mwaminifu kwa mmiliki wake. Lakini pia Gruna anamuonya kijana huyo kwamba asimwamini kabisa kiumbe huyo, na akidai kuwa tabia zake za utulivu zinaweza kuficha nia mbaya muda mwingine. Baadaye Gruna anamtembeza Friend katika kilele cha mnara wa taa. Friend anamuuliza Gruna kwa nini aliamua kubaki wakati meli ilipokuja, si angerudi nao mjini? Gruna anaanza kwa kumwelezea kuwa alichagua kubaki kisiwani kwa sababu yeye ni mzee na hatima yake ipo mikononi mwake. Kwanza hawezi kuishi na watu wengi, kashazoea ukimya wa kisiwa hicho. Hata hivyo, Friend anamwambia Gruna kwamba ikitokea wameonana na meli nyingine, basi atapanda hiyo meli na aondoke zake. Yeye hawezi kuishi sehemu kunakuwa kuna mashambulio ya viumbe vya ajabu kama hapo. Gruna anamjibu kwa dharau na kumwambia kwamba nakutakia bahati njema katika hilo. Siku nyingine kijana huyo anapokuwa akitafakari jinsi ya kuondoka kisiwani hapo na namna ya upweke wa siku chache ulivyombadilisha, mara anakutana tena na yule kiumbe wa baharini ambaye bila hofu anaanza kula mshumaa. Kijana huyo anajaribu kumuonyesha matumizi ya mshumaa na kumwambia asiwe anakula mshumaa, lakini Gruna anamuita kwa haraka akimtaka alete bunduki. Usiku unapoingia, Gruna anajiandaa kwa vita dhidi ya viumbe wa baharini. Wanapiga ishara ya fataki juu na hapo hapo vita vinaanza. Kundi kubwa la viumbe likiwa linashambulia mnara wa taa. Gruna anapambana kwa uthabiti mkubwa, lakini kijana huyo anakosa ujasiri na kupoteza fahamu. Gruna anabaki peke yake na kupambana na viumbe hao wa kutisha. Asubuhi inapofuata, Gruna akiwa na hasira kinoma anamfukia jamaa na anamwambia kwamba unatakiwa uwe ni msaada, sio mzigo. Unajua kabisa tupo vitani na unaanza kulalalala hapa. Anaamua kumtuma kwenda kuchota maji. Kijana huyo anaporejea anasikia sauti za kuuguaugua kutoka kwenye chumba cha Gruna. Kiherehere tu, si akaenda kufungua mlango bana. Alichokishuhudia hajaamini. Kamkuta Gruna anamkaza yule kiumbe bana. Kumbe huyu kiumbe ni pisi ya Jomba, na Jomba anapoa wala hawazi. Bila kusema neno, jamaa anarudishia mlango chapchapu na kuondoka eneo lile, akijiuliza ni nini nimeshuhudia siku ya leo. Baadaye mchana hiyo, Gruna na Friend wanakuwa wanakula zao chakula cha mchana katika hali ya ukimya. Friend anashindwa hata kumwangalia Gruna kutokana na alichokiona siku hiyo. Hata hivyo, Gruna anavunja ukimya kwa kugonga meza kwa nguvu, akimwambia Friend kuwa ana nafasi moja tu ya kukaa hapo kisiwani na kudhihirisha thamani yake, kwa sababu haiwezekani wakati wa vita mshikaji unalala. Kimoyomoyo mshikaji anajua huyu jamaa kwa sababu nimemfumania na ule kiumbe leo lazima anikazie kinoma. Usiku huo Gruna anawavuta viumbe wengi kwa kupiga mafataki juu, si anamfanyia dogo makusudi, anataka ashindwe kuwaua ili amfukuze kwenye huo mnara. Friend anajikuta akitetemeka kwa hofu sana. Gruna anamwambia unatakiwa uwaue hao viumbe, alafu yeye Gruna anaingia ndani mara moja. Friend akajua kwamba huyu mzee anaingia ndani mara moja anarudi. Sangapi mzee asimfungie mlango na kumwacha hapo nje. Friend kwenye balcony akipambana mwenyewe na viumbe hao. Mzee kaingia zake ndani kujiegesha, usingizi ukampitia bana. Friend anaomba msaada afunguliwe, lakini wapi, mzee kalala. Asubuhi inapofika, Gruna anaamka, anaenda kufungua mlango, si anamkuta dogo yuko pale nje bana, akiwa ametapakaa damu mwili mzima, huku uso wake ukiwa umejaa hasira kinoma. Miezi inapita, wanaume hawa wawili wanazoea kushirikiana, wakati viumbe nao wanaendelea kushambulia kila siku mfululizo, wakilazimika kuamka usiku kucha kukabiliana na viumbe hao. Kila siku ya hapo kisiwani inafanana na ya jana, kwani utaratibu ni ule ule kila siku. Inafikia stage Friend anaacha kabisa kurekodi masuala ya hali ya hewa na wanaamua kugawana majukumu, huku Friend akiwa anachota maji na silaha zote zinakuwa zikirekebishwa na Gruna. Wakati mwingine Friend anajiuliza maswali na kwamba je, viumbe hawa huwa wanarudi hapa kila siku kwa sababu ya kutaka kumkomboa kiumbe yule wa kike waliyekuwa nao, au ni sababu gani inayowafanya wanakuwa wanashambulia hapa kila siku? Na kwa nini kiumbe huyu anakubali viumbe wenzake washambuliwe, yeye amekaa tu hapo? Lakini pia anashangazwa kwa nini viumbe hao wanashambulia usiku tu na wakati mchana wana uwezo wa kushambulia vizuri tu, kwa sababu akimwangalia kiumbe huyu anayeishi naye mchana yuko sawa wala hana shida. Kwa hiyo kwa nini hao wengine hawawezi kuja kushambulia mchana, huwa wanashambulia usiku tu? Maswali hayo anamuuliza Gruna. Gruna anamwambia mimi sitaki kujua chochote kwa sababu gani wao huwa wanashambulia.
Kikubwa mimi nimewaua tu. Siku moja Friend anarudi kwenye ile nyumba ili kuchukua baadhi ya vitu vyake vilivyokuwa vimebaki. Mara anakutana na kioo, anajitazama kwenye kile kioo na anakuja kujua kwamba amebadilika sana sura yake. Anaamua kunyoa ndevu zake akijaribu kupata hisia za maisha yake ya zamani. Njiani akiwa anarudi kwenye mnara wa taa, anakutana na mifupa mikubwa ya nyangumi na kuchukua kipande kidogo kama ukumbusho. Usiku huo hakuna shambulio lolote ambalo linafanyika, na anaamini kuwa kimya wakati wa vita ni mbaya zaidi kuliko vita vyenyewe. Yaani bora tu tupigane, lakini habari ya kukaa kimya alafu tupo vitani inashtua zaidi. Siku inayofuata Friend anapotembea karibu na mwamba uliopo huko ufukweni, anamuona kiumbe wa kike kwa mara ya kwanza akiwa uchi anaoga. Anaamua kumsogelea na kumgusa ngozi yake ambayo ni ya baridi sana. Anapendezwa naye na kumuita jina la Anaris, huku Gruna akiendelea kumtumia kama mtumwa wake wa mambo ya kingono. Jioni moja Gruna anamwalika Friend kucheza mchezo wa chess. Wanapocheza, Friend anashiriki mawazo yake kuhusu uwepo wa viumbe wa baharini, lakini Gruna anamwambia hujui lolote, nyamaza, na endelea kucheza mchezo. Friend anamwambia kwamba mimi hapo mbona nishakufunga. Anamaliza kwa kumwambia checkmate. Ghafla Gruna anachukua bunduki na kuielekeza upande wa Friend, kizani kuwa Gruna anataka kumshambulia, kumbe tayari kuna kiumbe nyuma yake. Gruna anamwangamiza pale pale kiumbe yule na wanaanza kwa kufunga madirisha. Kwa sababu mnara ulikuwa umeshazungukwa na viumbe hao, wanaamua kupanda juu kabisa ambapo kuna ile taa. Ile taa kumbuka, imezungushwa na glasi kwa ajili ya upepo, kwa hiyo ni sehemu salama zaidi ya kukaa kwa muda huo wa shambulio kama hili la kushtukiza. Lakini wakiwa wanapanda, kwa bahati mbaya Gruna anang'atwa vibaya mguuni wakati wa kukimbia juu. Wanatumia usiku mzima wakijificha huku viumbe hao wakijaribu kuvunja vioo vya mnara huo. Gruna akihisi mwisho wake utakuwa umefika, anaamua kuimba wimbo wa huzuni wa mapenzi hadi asubuhi inapoanza na viumbe hao wanaamua kuondoka. Asubuhi hiyo Anaris anaanza kwa kumtunza Gruna kwa kumnyonya jeraha lake kwa ulimi wake wa ajabu, ambaye ulimi huo unaweza kusababisha jeraha likapona kwa haraka. Kwa sasa hawana uwezo wa kushinda vita vingine dhidi ya viumbe hao. Risasi, vyakula na matumizi mengine yanakaribia kumalizika. Friend akiwa nje anaona meli ikiwa inapita kwa mbali, anakimbilia ndani kwenda kuchukua bunduki ya fataki, lakini Gruna akihofia kubaki peke yake anamzuia Friend akimwangusha chini na kumnyang'anya ile bunduki asije akapiga risasi. Lakini kabla hajafanya hivyo, Anaris anakuja kumzuia Gruna na kumfanya jamaa akasirike kinoma. Gruna ameanza kupata wivu kwamba huyu kiumbe ameshaanza kumzimia huyu mshikaji nini, mbona ameanza kuwa mwaminifu ghafla kwa huyu Friend. Hata hivyo Gruna alifanikiwa kuondoka na ile risasi ya fataki. Kwa hivyo Friend anakosa msaada kutoka kwenye ile meli. Friend akiwa na hasira sana anapiga kelele kumwambia Gruna kuwa yeye ni muoga sana na anaogopa kubaki peke yake kupambana na viumbe hao. Baadaye Friend anajaribu kuwasiliana na Anaris na kiumbe huyo anaamua kumpeleka kwenda kumwonyesha mashua ndogo iliyopo hapo kisiwani. Friend anamfuata Gruna na anamueleza kuhusu mtumbwi huo. Gruna anamwambia kwamba anaujua huo mtumbwi na anasema kwamba kulikuwa na jamaa mmoja wa Kireno aliutumia kujaribu kujiokoa kutoka kwenye meli ambayo ilipata ajali, lakini viumbe wa baharini walimwangamiza kabla hajafika ufukweni. Pia anaongeza kuwa meli hiyo ilikuwa imebeba silaha na shehena za fataki, ingawa anahisi kuwa zote zitakuwa zimeloa maji kwani zilizama na meli. Hata hivyo, Friend anapendekeza kuzamia kwenye mabaki ya meli hiyo kwa kutumia suti ya kupumua baharini, lakini Gruna anapinga wazo hilo akisema kuwa hiyo ni sawa na kujitoa sadaka. Siku moja mchana, Friend akiwa anapaka rangi mtumbwi aliyoonyeshwa na Anaris kwa matumaini ya kuufanya ufanye kazi tena, anapokuwa akisubiri rangi kukauka, anasikia mlio wa kupendeza kutoka mbali na anaamua kuufata. Anamkuta Anaris akifurahia kuogelea mwenyewe. Friend anavua nguo zake taratibu na anamfuata Anaris. Jamaa tayari ana upwiru huyo. Anafika pale anambananisha yule kiumbe na anaanza kupata juisi ya bamia bila wao kujua. Kumbe Gruna alikuwa anaangalia kwa siri. Baadaye usiku kwenye mnara wa taa, wakati Friend akiwa anasoma kitabu, Gruna anamkabidhi siti ya kupumulia baharini akiwa amebadili mawazo baada ya kushuhudia kile kilichotokea kwenye lile bwawa. Hapo Gruna anaomba mshikaji hata akafe, utakuja kuninyang'anya demu wangu bure. Matumaini ya Gruna ni kwamba Friend akienda kutafuta hizo baruti lazima atapoteza maisha kwa sababu ya kina kirefu cha maji na suti hiyo kuwa ni nzito iliyotengenezwa na chuma, hivyo lazima azame. Huu wivu jamaa kashaona atanyang'anywa chaka lake. Asubuhi inayofuata wanakwenda kwenye mabaki ya meli kwa kutumia ule mtumbwi. Friend anamueleza Gruna kuwa njia pekee ya kuwasiliana ni kupitia kamba, ambapo atavuta kamba mara tatu ikiwa anahitaji hewa. Akiwa amevaa suti ya zamani ya kuzamia baharini, Friend anaanza kutafuta masanduku kwenye mabaki ya meli, huku Gruna akiishikilia kamba kwenye mtumbwi. Chini ya maji, Friend anapata kontena na kuanza kufunga masanduku madogo madogo kwa kutumia ndoano, lakini ghafla kiumbe mdogo wa baharini anaonekana akitazama ndani ya suti yake, jambo linalomfanya aanguke kwa kuogopa na kushindwa kujisaidia sababu ile suti ni nzito na imetengenezwa na vyuma. Anavuta kamba kwa nguvu huku kiumbe wengine wakimzingira. Gruna anasita kumsaidia akiwa karibu kuachilia kamba. Hata hivyo, chini ya maji Friend anaamua kuachana na ile suti na kuogelea mkavu mkavu na anapanda juu.
ambapo Gruna anamsaidia kupanda kwenye mtumbwi. Wanaporudi nyumbani, wanakagua masanduku na kugundua kuwa moja tu kati ya yote ndio ina baruti ambazo ni kavu zinazoweza kutumika. Baridi za msimu wa masika zinakaribia. Friend na Gruna wanapanga kuwatega viumbe wengi kadri wanavyoweza ndani ya mnara wa taa kabla ya kulipua mabaruti waliopanga, wakitumaini kuwatisha viumbe hao na kuwafukuza kabisa. Lakini usiku huo hakuna shambulio lolote linalotokea. Hawa viumbe kama vile wamesanuka. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, siku zinaenda kama upepo, na Gruna anaanza kukosa subra akiwangoja kwa hamu ili awapige shambulio kubwa, lakini wapi, hakuna kiumbe kinachokuja kushambulia. Friend anamkuta Gruna akiwa ameganda kwa baridi nje, bado akiwa anasubiri kwa hamu ili awashambulie viumbe hao. Friend anamlazimisha kuingia ndani na anazima ile switch ya kulipua mabomu. Siku moja Friend na Gruna wanamsubiri Anaris alete samaki wa chakula cha mchana, lakini Gruna anapogundua kuwa Anaris amekuja na samaki wa nyota wale wa baharini badala ya samaki kama samaki ambayo huwaga wanakula kila siku, anakasirika na anaanza kumkanyaga kwa hasira, akimlaumu pia kwa kufichua mpango wake kwa viumbe wengine wa baharini, ndiyo maana hawaji siku hizi. Akiwa amechoshwa, Gruna anamkuta Friend shati na kumweleza kuwa mpango mpya ni kufungua mlango na kuwaruhusu viumbe hao kuingia ili wawashambulie wakiwa ndani. Usiku huo Friend anaacha mlango wazi huku akiwa makini kuuangalia. Gruna anachukua nafasi ya juu ya mnara akiwa tayari kulipua baruti. Wanasubiri kwa masaa, lakini inaonekana kama vile viumbe hao hawatashambulia. Gruna akiamini kuwa Anaris anaweza kuwaita viumbe hao, anamkamata na kumvuta karibu na anamlazimisha kutoa milio ili kuwaita wenzake. Wakati huo huo, alipoanza kulia tu yule mnyama, mara kiumbe wa baharini anamshambulia Friend mlangoni, lakini Friend anafanikiwa kujinasua, lakini viumbe wengi wanaanza kuingia ndani na Friend anaanza kupanda juu, akimwambia Gruna kuwa sasa viumbe wamo ndani ya mnara. Viumbe wanashambulia kwa nguvu, lakini Gruna hawezi kulipua baruti kwa wakati. Kumbe ile switch ilikuwa imesha jam. Friend anakimbia ndani na kuchukua ile switch kwenda kuiunganisha haraka. Anafanikiwa na mlipuko mkubwa unatikisa mnara wa taa, akiangamiza viumbe wengi wa baharini. Hata hivyo, Gruna bado hajaridhika. Kwa hasira anakwenda tena kulipua mabomu mengine ambayo hayo yalikuwa karibu sana na ule mnara, akisababisha msisimko mkubwa na tetemeko kubwa ambalo linasababisha wao kupoteza fahamu. Friend anapozinduka asubuhi inayofuata, anaanza kumtafuta Gruna kwa hofu. Anampata na kumwamsha, lakini wapi? Ila anakaa kidogo, mara Gruna anaanza kuamka na kuimba wimbo mmoja wa zamani sana. Friend anajiunga naye na kwa mara ya kwanza sauti zao zinaungana kwa mshikamano adhimu kabisa na wanaanza kuimba kwa pamoja. Wanajiweka sawa na kushuka chini, tazama athari iliyotokea. Gruna anachukua mkuki na kuanza kuua viumbe waliojeruhiwa pembezoni mwa mnara. Wakati akiwaua kwa ukatili, Friend anamuona mmoja ya kiumbe aliyojeruhiwa akiwa na mkufu shingoni. Jambo hili linamshtua sana na akaanza kuamini kuwa hawa viumbe mbona kama wana akili na sio waharibifu kama Gruna anavyowaelezea. Gruna anachukua mkufu ule na kuutupa baharini kwa ghadhabu, akionyesha chuki yake isiyoisha. Usiku unapoingia, wanakaa kuangalia iwapo mashambulizi mengine yatatokea. Friend anamsikia Anaris pamoja na viumbe wengine wakiomboleza kupoteza wenzao. Gruna anamsogelea na kumweleza jinsi alivyomwokoa Anaris akiwa mdogo, akiwa amekamatwa kwenye wavu wa kuvulia samaki, na anaamini kwamba maisha ya Anaris ni ya kwake kwa sababu yeye ndo aliyomuokoa, na huenda asingemuokoa basi Anaris angekufa pale pale kwenye zile wavu za samaki. Anaris ametoweka, lakini Gruna anamhakikishia Friend kwamba atarudi kama kawaida yake. Lakini Friend anaonekana akijutia matendo aliyowafanyia viumbe wale, ila Gruna anakaza na kuonyesha kwamba hana chembe yoyote ya huruma kwa vifo vya viumbe hao. Asubuhi moja, Friend anazunguka kwenye mawe yaliyochongwa kwenye mchanga na kuweka kamtumbwi kadogo alichotengeneza na ule mfupa wa nyangumi katikati, akitumaini kupata msaada. Wakati huo huo, Gruna bado anajiandaa kwa mlipuko mwingine ili kuwatisha viumbe hao zaidi, ingawa usiku huo hakuna shambulizi linalotokea. Siku moja Friend anapokuwa akisafisha mnara na sehemu ambapo analala Gruna, anakutana na picha ya harusi ya Gruna, na nyuma ya picha hiyo kuna maneno yaliyoandikwa love love love, yameandikwa kwa mkono. Friend anatambua kuwa mwanamke katika picha hiyo ndiyo yule yule ambaye alimuona kwenye ile picha ya kwanza aliyoikuta kwenye ile nyumba ya kwanza kule iliyoungua na moto. Na hii ina maana gani? Maana yake ni kwamba Gruna ndiyo aliyekuwa afisa wa hali ya hewa wa mwanzo, na kwamba licha ya maovu aliyofanya bado atakuwa na chembe za utu, kwani amekaa hapo kisiwani mwaka mmoja tu. Kutokana na hayo, Friend anafuta hesabu zake za siku akitambua kuwa kila kitu ameshasahau pamoja na sababu za yeye kufika kisiwani hapo. Anaona Hakuna kazi aliyoifanya zaidi ya kujisaidia kuishi tu. Friend anapokwenda pwani kuondoa kale kamtumbwi kake alichokaweka, mara anamuona mtoto wa kiumbe wa baharini akimsogelea. Nyuma yake alikuwepo Anaris ambaye anaonekana akiwa jasiri zaidi, akiongozana na kikosi cha viumbe wengine. Friend anatambua kuwa wanataka kukubaliana juu ya mambo ya amani, lakini ghafla Gruna anatokea akiwa na silaha na anamtaka Anaris pekee, lakini Anaris anakataa kurudi. Gruna akiwa mwenye wivu na ghadhabu anatamka kwa sauti, hakuna anayemkataa Gruna. Alafu anarudi kwenye mnara huku Friend akiwa anaendelea kuzungumza na viumbe wale. Ghafla Gruna anampiga baruti mtoto wa kiumbe ambayo inaingia kifuani mwake na kumwangamiza hapo hapo. Anaris anamwangalia Friend kwa macho ya shaka na huzuni, kisha anamwacha peke yake. Gruna akiwa amejaa hasira anaendelea kuwapiga viumbe hao risasi, lakini Friend anamfuata na kwenda kumzuia asiendelee kuwaangamiza viumbe hao. Baada ya mapambano makali, anamchoma mguuni kwa kisu. Gruna akiwa amejeruhiwa lakini mwenye hasira zaidi anasimama na kujaribu kumuua Friend kwa shoka, lakini Friend anamtaja kwa jina lake halisi akimwambia wewe si muuaji. Gruna anasita, akitetemeka anajikuta ameachilia shoka lile, akasema kwa sauti ya chini, love, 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 kama mtu aliyekuwa amerudisha nafsi yake ya zamani iliyokuwa imepotea. Anatoka nje na kutazama anga la usiku lililopambwa na nyota, ambapo viumbe wa baharini wanamshambulia na kumwangamiza Gruna, na huo ndio unakuwa ni mwisho wake. Miezi kadhaa baadaye, meli mpya inafika kisiwani hapo na kumleta mgeni mpya wa kuchukua nafasi ya Friend. Nahodha anamuita Friend Gruna baada ya kushuhudia hali yake ya kushangaza, lakini Friend hajisumbui kumsahihisha. Na sasa Friend anachukua nafasi ya Gruna akiwa tayari kurisi urisi wake wa mnara wa taa. Anasimama kwenye rosheni ya juu kabisa akitazama boti kadhaa zinazotanda baharini, huku Anaris naye akielekea ndani ya maji na kufurahia uhuru wake. Friend amepata wokovu. Friend amepata wokovu baada ya vita vya kinyama kuvihitimisha kibinadamu na amejipatia pisi kali kabisa ya baharini. Na huo ndo mwisho wa kigongo chetu hichi hapa. Usisahau kulike na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kujipatia movie zetu mpya pale tunapozitoa. Na watakia siku njema na maisha marefu. Tukutane kwenye video ijayo.